Fujo za wapishi jikoni zinaashiria jambo hapa, na hili la kina mama na vibwebwe kunani hapa? Hii siyo shughuli ya kumtoa mwali unyagoni, la hasha. Ni kusanyiko la wazee waliojumuika hapa kwa mwaliko wa hafla ya kukaribisha mwaka pamoja.
Kukutana kwetu hapa kuna maana ya upendo wa dhati kwa kijana wetu. Anaporudi hapa nyumbani kwao tunafurahi wote, hata majirani, wanakijiji.
Ndiyo, ni Kisesa wilayani Magu, nyumbani kwa familia mzee Chrisantus Lyaya.
Watu wazee ni watu wenye kibali kwa Mungu, ni watu wamekaa umri mwingi, umri wa kutosha. Kwa hiyo ni vizuri kuongea nao ili kuweza kuchota busara yao.
Naam. Na Profesa Edwinius Lyaya ndiye mwenye shughuli hapa.
Mikono nione kama kweli mnakubaliana na mimi.
Hafananishwi na hadithi ya mwanampotevu, anatii kauli ya mwenda kwao si mtumwa.
Ninapokutana na mikusanyiko mikubwa kama hii, hususan ya wazee na watu hawa niliosema wenye mahitaji maalum, unapata kujua jamii kwa undani sana. Unakumbushwa mila na desturi, unakumbushwa mambo ya kiimani. Lazima turudi nyumbani tuweze kuhakikisha kwamba tunatatua changamoto zile ambazo ziko ndani ya uwezo wetu.
Ni wazee wapatao 200 na kila mmoja ana matarajio yake ya mwaka.
Yaani tukipata kiongozi kwenye eneo letu hili la kata yetu ya Kisesa na Bujora, cha kwanza ni mabarabara. Mabarabara yetu yote ni mabovu.
Sisi tunataka tu atusaidie maji yasiyo na katika katika barabara, barabara nyingi ni mbovu.
Ni kichombezo tu katikati ya raha na burudani. Acha akina mama na ngoma asilia, akina baba kando na bao, kwa mbali utani wa Jangwani na Msimbazi. Wanasema kinywa cha babu chenye harufu ya ugoro si hoja. Zingatia neno la mwenda tezi na omo.
Tujifunze kupitia huyu kwa ajili ya kuja kurudisha shukrani kwa wazazi wetu, kwa wananchi wetu, kwa wazee wetu waliotukuza.
Wajali, watujali sisi wazee, wajali vilema na wote wenye shida ambao watakutana nao waweze kuwasaidia kama anavyofanya huyo kijana wetu.
Naam, hii ni kanda ya Ziwa Mwanza, na hapa ni hafla ya familia ya Lyaya ya kuanza mwaka mpya wa 2025.
Mwaka huu tunaanza na Mungu.
Na mimi ni Innocent Alois.